Mwalimu, labda tuanze kuchambua moja kwa moja, moja baada ya nyingine.
Asante bwana mwelekezi. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze kuangazia aina ya kwanza ya shamirisho au yambwa, ambayo ni shamirisho kipozi au vile vile waweza kurejelewa kama yambwa tendwa. Kwa hivyo tunaona kwamba shamirisho kipozi ni ile nomino au kiwakilishi katika sentensi ambayo hupata athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitendo au kile kitenzi. Ni ile sehemu au ni ile nomino au kiwakilishi kwenye sentensi ambayo hupata athari ya moja kwa moja kutokana na kile kitendo ambacho kinatendeka. Kwa hivyo au tuweza kusema kwa njia rahisi, tuweza kusema kwamba ni kile ambacho kinatendwa kwenye sentensi au yule ambaye anatendwa kwenye sentensi. Kwa hivyo utaona kwamba kwa mfano nikupa sentensi kama mama anapika chakula. Je, ni nomino gani katika ile sentensi ambayo inapata athari ya moja kwa moja kutoka kwenye kitenzi? Kwa hivyo utaona kwamba kitenzi kwenye ile sentensi ni anapika. Na kile kitenzi kinaathiri nini?
Anapika, naam.
Chakula. Kwa hivyo chakula ni sehemu ambayo inapata athari ya moja kwa moja kutokana na kile kitendo au kitenzi.
Chakula.
Kwa hivyo tuweza kusema kwamba chakula kwa hivyo ni shamirisho kipozi au yambwa tendwa. Labda nitoe mfano wa pili. Mama anapika chakula kitamu. Mama anapika chakula kitamu. Je, kwenye ile sentensi ni nini kinatendwa? Kwa hivyo utaona kwamba kinachotendwa ni chakula, lakini si chakula tu, ni chakula kitamu.
Kitamu.
Kwa hivyo utaona kwamba ile sentensi ya kwanza kilichokuwa kinatendwa kilikuwa chakula tu, lakini kwenye sentensi ya pili si chakula tu, bali ni chakula kitamu. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye mfano wa pili, kwenye ile sentensi ya pili, shamirisho kipozi au yambwa tendwa ni chakula kitamu. Labda niongeze mfano wa tatu. Mama alipika chakula kitamu sana. Je, nini kilitendwa kwenye ile sentensi? Utaona kwamba si chakula tu, ndio kilikuwa chakula, lakini kile chakula kilikuwa kitamu sana.
Kitamu.
Kwa hivyo kwa pamoja, wakati unaulizwa kuonyesha jambo tendwa au shamirisho kipozi kwenye ile sentensi, upigie kistari au mstari sehemu yote ya chakula kitamu sana, kwa sababu hicho ndicho kilitendwa, si chakula tu, bali ni chakula ambacho kilikuwa kitamu sana. Kwa hivyo shamirisho kipozi pale ni chakula kitamu sana. Kumbuka wakati kwa daeleza ile maana shamirisho tulisema naweza kuwa kiwakilishi. Kwa hivyo labda naweza tunga sentensi ya neno moja ambayo imetumia kiwakilishi cha nafsi ambayo ni ambata au kiambata. Kwa mfano alimpiga. Alimpiga. Ukiangalia ile sentensi, wahusika ni wangapi? Kuna wahusika wawili. Wa kwanza ni A, wa pili ni M. Alimpiga. Je, ukiangalia ile sentensi yetu, nani alitendwa? Ni yupi alitendwa kwenye ile sentensi kati ya hawa wahusika wawili, A na M? Kwa hivyo moja kwa moja ukiangazia ile sentensi utaona kwamba yule mhusika wa pili ambaye ni Mu ndiye alitendwa na A. Kwa hivyo A alimpiga Mu. Kwa hivyo alimpiga Mu, alitendwa. Kwa hivyo moja kwa moja Mu ni shamirisho kipozi au yambwa tendwa.
Naam, mwalimu, hebu kulingana na maelezo ambayo mwalimu ametupatia ni kwamba anayeathirika ama nomino inayoathirika huenda isiwe moja, huenda kiwe ni kirai kizima cha nomino. Kwa mfano kama ni chakula kitamu sana. Kwa hivyo mwanafunzi hapo aelekezwe kwamba kile ambacho anafaa kupigia mstari ni kirai kizima, sio nomino tu.
Vizuri kabisa namna ambavyo mwalimu ameeleza kwamba kile kirai kizima, maanake huenda kuna vyakula vingi ambavyo mama alipika na kuna kimoja ambacho kilikuwa kitamu sana na hicho ndicho ambacho kinarejelewa.
Aha. Ehe. Aha.
Kwa hivyo ni muhimu kujua kwamba sehemu hiyo yote kirai kizima kinafaa kuchukuliwa.
Mhm.
Lakini katika muktadha mwingine akiandika tu Kwamba ni chakula, basi huwezi ukasema kwamba chakula si kipozi, kitabakia kuwa kipozi. Lakini ni bora kuchukua sehemu nzima, manake hiyo inakuwa ni mahususi kabisa kwamba ni chakula kitamu ambacho hiyo ndio njia bora zaidi ya kuainisha shamirisho. Na labda kuongezea tu ni kwamba shamirisho pia huweza kupatikana mwanzoni mwa sentensi, ya kwamba unaweza kusema kwamba chakula kitamu sana kilipikwa na mama. Kwa hivyo katika muktadha huo basi utapata kwamba chakula kitamu kimeanzisha sentensi. Kwa hivyo wanafunzi wengi hufikiria kwamba labda ile nomino ya mwisho ndio ambayo inarejelea shamirisho. Kwa hivyo wengi huchengeka pale. Unajua siku hizi mtihani ni karata. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aweze kuelewa maana ya shamirisho kipozi ili aweze kuitambua katika sentensi bila kusema kwamba inapatikana mwishoni mwa sentensi. Na nikimalizia tu katika sehemu hiyo ni kwamba shamirisho kipozi katika kimombo ni direct object.